Bwana, leo acha tuangalie penalti maarufu sana ambayo hivi sasa inapigwa sana ulimwenguni, almaarufu Panenka. Stori inaanzia kwa muhusika mwenyewe, anaitwa Antonin Panenka, raia wa Czechoslovakia zamani, lakini nchi hiyo kwa sasa inaitwa Jamhuri ya Czech. Antonin Panenka alikuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Czechoslovakia miaka hiyo, ambayo hivi sasa tunaita Jamhuri ya Czech. Wazo la staili ya upigaji penalti ilitokana na hasira za mwamba Antonin Panenka, ambaye alikuwa na utaratibu wa kumpigia penalti 5 golikipa wake ambaye pia alikuwa rafiki yake kila baada ya kumaliza mazoezi. Na kwenye upigaji huu wa penalti waliwekeana masharti: endapo Antonin Panenka atapata penalti zote 5, basi golikipa yule anatakiwa amnunulie Antonin Panenka zawadi ambayo mara nyingi ilikuwa ni pombe au kitu chochote ambacho kinahusiana na kilevi. Na endapo Panenka atakosa penalti moja tu, basi itamlazimu yeye Antonin Panenka ndiyo amnunulie golikipa zawadi ambayo inahusiana na pombe. Sasa zoezi hili lilikuwa gumu sana kwa Antonin Panenka ambaye kila siku alikuwa anakosa penalti na kushindwa, tukio ambalo lilimfanya Panenka awe na hasira sana na kujifikiria mno kila siku kwamba yeye anakuwa mnunua zawadi, kila siku ananunua pombe. Akakaa akafikiria we, ndipo akaja na lile wazo common ambapo tunaelewa ikitokea mpiga penalti anataka kupiga penalti, golikipa mara nyingi anachagua upande, ataruka kushoto au ataruka upande wa kulia. Sasa baada ya kufikiria hivyo, Panenka akaona okay, akaja na staili yake ya kupiga penalti ambayo ni kama anatisha hivyo, wakati kipa amesharuka anauchota mpira ambao moja kwa moja unaenda kimiani. Akaanza kuitumia staili hiyo kwenye mazoezi na baadaye kwenye michezo ya kirafiki, na kote huko alifanikiwa. Penalti zake zote zilikuwa zinaenda kimiani na hakuna mlinda lango ambaye alifanikiwa kudaka hata kwenye mazoezi tu. Sasa baada ya hapo, mwaka 1976 kwenye fainali ya michuano ya UEFA Euro iliyofanyika katika jiji la Belgrade nchini Serbia, Antonin Panenka aliutambulisha rasmi upigaji huu wa penalti, na kipa wa kwanza ambaye alikuwa muhanga wa tukio hilo alikuwa ni golikipa wa timu ya taifa ya Ujerumani Magharibi ambaye anaitwa Sepp Maier. Alifanikiwa kumfunga golikipa huyo wa timu ya taifa ya Ujerumani Magharibi Sepp Maier, na baada ya penalti hiyo ikaanza kuwa maarufu sana na watu wengi sana wakaanza kuifanyia mazoezi na wakafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufunga kama ilivyokuwa kwa mwanzilishi Antonin Panenka. Sasa aliyekuwa wa kwanza kuibatiza jina la penalti hiyo mwamba anaitwa Sovik Doblak, ambaye ni mkazi wa wilaya ya Prague ambayo ndipo klabu ya Antonin Panenka ilipozaliwa na pia inapotokea, na klabu hiyo inaitwa Bohemians. Staili hii ya upigaji wa penalti almaarufu kama Panenka ilibatizwa majina mengi sana na watu wengine, lakini majina hayo hayatumiki sana. Mfano sasa, ukitokea labda kama nchini Italia wenyewe wanaita cucchiaio, ambayo ni sawa sawa na kama wanamaanisha kijiko hivi, lakini nchini Brazil wanaita cavadinha. Nchini Argentina na baadhi ya nchi za Amerika ya Kaskazini yenyewe wanaita penal picado, lakini penalti hii ni maarufu sana kwa jina la Panenka, ambayo mwanzilishi na mtu wa kwanza kupiga penalti hii anaitwa Antonin Panenka.